Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Naitwa Ahmed Jumabalo, kiniita AJB nitaitikia pia.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa Ishara jioni ya leo ni Lensa Odingo. Karibu kwa taarifa zetu. Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa atarejeshewa shilingi milioni 200 alizokuwa amesalimisha kwa serikali.
Hii ni baada ya taasisi za kutoa mali iliyoporwa kukubali uamuzi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma wa kuondoa kesi ya ufisadi dhidi ya Gachagua na watu wengine watatu, ambapo walilazimishwa kusalimisha fedha hizo kwa serikali.
Naibu Rais Rigathi Gachagua atarejeshewa shilingi milioni 200 alizokuwa amesalimisha kwa serikali kuhusiana na kesi ambapo alidaiwa kujihusisha na ufisadi. Gachagua alifanikiwa katika jitihada za kurejeshewa fedha zake baada ya jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufani lililojumuisha majaji Daniel Musinga, Imani Laibuta na Ngenye Macharia kuridhia kibali kilichotiwa saini na mawakili wa pande zote cha kubatilisha agizo la mahakama kuu la kuidhinishwa kutwaliwa na serikali shilingi milioni 202 za naibu rais Rigathi Gachagua. Gachagua alikuwa amesalimisha fedha hizo mwaka 2022 kwa taasisi ya kutoa mali zilizopatikana kwa njia zisizo halali baada ya jaji wa mahakama kuu Esther Maina kuamua kwamba alikosa kueleza jinsi alivyojipatia fedha hizo kutoka kwa taasisi za serikali, jambo lililomfanya kuelekea katika mahakama ya rufani. Fedha hizo zilisalimishwa kwa serikali na naibu rais, wakati huo akiwa mbunge wa Mathira, katika kesi iliyodaiwa kuhusisha ubadhirifu wa fedha ambayo pia ilihusisha kampuni ya Ann Kimemia Jane Enterprises. Taasisi ya kutoa mali zilizopatikana kwa njia zisizo halali inasema ilitegemea uchunguzi na maamuzi ya idara ya upelelezi wa jinai, yani DCI, kabla ya kusonga mbele na kutoa fedha hizo. Mnamo tarehe 9 Novemba mwaka 2022, taasisi hiyo ilifahamu kupitia vyombo vya habari kuhusu nia ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuiondoa kesi hiyo mahakamani kwa misingi kwamba uchunguzi haukuwa umekamilika, mbali na kukosekana ushahidi wa kutosha wa kuiendeleza mahakamani. Kufikia sasa, taasisi hii imefahamu kwamba fedha hizo hazikutokana na uhalifu wowote kama ilivyodhaniwa hapo awali. Sarafina Robi, Darubini.